Baadhi yao pengine wabunge, wawakilishi, tukimaliza hili kongamano wakaanza mijadala. Kwa nini? Kwa sababu Munira kafanya. Sasa alichokifanya hii ni uimarishaji wa chama chetu, ni kuzungumza mazuri ya chama chetu na serikali zetu. Ni vyema yule mwingine na yeye afanye kama hili. Maana yake saa nyingine binadamu unakuwa na roho mbaya mpaka unafika pahala ile roho mbaya unajifanyia mwenyewe. Wewe kufanya huwezi au hutaki, akifanya mwenzako anayetaka pia unachukia. Sasa wewe si unyamaze. Mheshimiwa Munira pamoja na waheshimiwa wengine wale ambao mna azma ya kufanya mambo mazuri kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, sisi tutaendelea kuwaunga mkono na tutaendelea kuwapa ushirikiano. Tanzania yetu leo inakuwa inasifika kila pahala kwa maendeleo, na ni dhahiri kongamano hili linaakisi wakati muafaka wa kuwaeleza vijana na kuwaeleza wananchi wa Tanzania kupitia Umoja wa Vijana kazi kubwa zinazofanywa na viongozi wetu hawa wakuu. Kwa hakika utekelezaji wa ilani umefanywa kwa kiasi kikubwa sana. Yako maeneo mengi viongozi hawa wameshapindukia utekelezaji wa ilani na bado hawajasita, wanaendelea kuwatumikia wananchi. Nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa chama chetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa namna ambavyo wanaiendesha nchi yetu kwa mafanikio makubwa. Chama chetu kinataka watu ambao watatekeleza ilani, watatekeleza ahadi. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nataka niwaambie, wale wote wazembe watatoka. Sijui mnanielewa? Wale wote wazembe, awe mke awe mume, atatoka. Na sisi tunataka akitoka yule mzembe aingie kijana. Sisi moye. Akitoka yule mzembe aingie kijana, ili aende akafanye kazi kwa spidi kubwa na mambo yaende vizuri. Sasa hivi kazi inayofanyika ni kuhakikisha kazi ya chama inafanywa vizuri, na ndio maana wenzetu wanapambana hawa. Nimeona mwenyekiti kila mkoa anapambana kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tunamsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Sasa kama huku kuna wengine, inawezekana sio umoja wa vijana, kwa sababu hapa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa yupo, mkuu wa mkoa yuko hapa, ni mjumbe wa kamati ya siasa, katibu wa mkoa yuko hapa, na wilaya wapo wote. Mkiona wale wazembe, malizaneni huko huko, msituletee mizigo. Maana saa nyingine Tanzania tuna muhali saa nyingine kweli kweli. Umeshajua mzembe huyu na hafai, lakini husemi kitu, unasema ah, mwache aende, wataamua mkoa. Yaani anaanza huku chini huku, anajulikana mzembe, lakini anasema ah, mwache ataamua wilaya. Na wakifika wilaya anasema wacha ataamua mkoa. Na akifika mkoa anasema ah, wacha ataamua kamati maalum. Msitutese. Semeni kweli. Uongozi ni ibada. Uongozi ni kazi, kazi ni ibada. Si ndivyo jamani? Tunakula viapo. Wewe pahala unapokula kiapo ni ibada. Isimamie ibada yako. Wala usije ukaona umekula kiapo hichi kama hakikupati, hichi kinakupata kabisa. Tumalize haya mambo.
Tufike pahala yule ambaye anakitumikia chama tumpe heshima yake, yule ambaye hakitumikii chama tumwache. Na anasema hivi kwa pande zote mbili, kwa upande wa chama na kwa upande wa serikali.